Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
La kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametuongoza kufikia siku ya leo, lakini zaidi ya hapo nitumie nafasi hii kusema kabisa kwamba mimi naungana na taarifa ya kamati yetu kama ambavyo imewasilishwa na mwenyekiti wetu Mtemi Chenge, na tunaiunga mkono hoja ya serikali pamoja na marekebisho ambayo yamefanyika. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, likiwa ni sehemu ya utangulizi, kwa niaba ya kamati yetu naongezea maneno ya kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika. Kamati yetu ya sheria ndogo, kamati yetu ya kudumu ya sheria ndogo ni mara ya kwanza inapewa heshima ya kuchambua mswada. Kwa asili ya kamati yetu tumekuwa tukichambua sheria zingine ambazo zimeshapitishwa na Bunge ama sheria ndogo ambazo zinaletwa kwa ajili ya uchambuzi. Lakini tunakushukuru sana kwa heshima uliyotupa, na kimsingi kamati yako Mheshimiwa Spika iko tayari kuendelea kufanya uchambuzi wa miswada mbalimbali kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atakujalia kuipa majukumu zaidi. Mheshimiwa Spika, tumekutana na serikali na mimi naungana na Mheshimiwa mwenyekiti wangu kuipongeza sana serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na Profesa Kilangi kwa namna ambavyo wametushirikisha kufafanua maeneo ambayo tulikuwa na wasiwasi, na matokeo yake ndiyo haya ambapo tunaona kuna jedwali la marekebisho mengi ambayo kimsingi ni maridhiano kati ya serikali na kamati yako Mheshimiwa Spika. Moja, kabla sijazamia kwenye uchambuzi wa vifungu vya sheria, Mheshimiwa Spika, ni dakika chache zimepita toka ulipozungumza kati ya maneno makubwa uliyozungumza leo ikiwa ni taarifa ya Mheshimiwa Spika. Umetumia fursa ya jukwaa leo kunipongeza mie, lakini pia na wenzangu kwa hatua tuliyoichukua ya kumwomba radhi Mheshimiwa Rais kwa yaliyotokea. Bila kufungua mjadala, Mheshimiwa Spika, nataka niseme, na ni kwa sababu wanajua kibinadamu wote tunajua msamaha siku zote unaleta faraja. Mimi natumia nafasi hii mimi mwenyewe, lakini pia kwa niaba ya wapiga kura wa jimbo la Sengerema kuelezea faraja nilionayo ya kupata huo msamaha, lakini pia kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo umeliweka. Asante sana, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kumjalia Mheshimiwa Rais, kukujalia wewe, watendaji wakuu, viongozi wakuu wa serikali, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu na serikali kwa ujumla, na sisi kwa nafasi kama taasisi kuendelea kutimiza majukumu yetu. Mheshimiwa, ya wale watakaopata nafasi kwa niaba ya bunge lako kuiunga mkono serikali, kwa sababu maeneo haya mengi yaliyoletwa mbele yetu yamefanywa uchambuzi wa kina na tumeelewana. Sehemu ya kwanza naanza kuchangia ni sehemu ya sheria mamlaka ya udhibiti wa nishati na huduma za maji. Jambo kubwa lililojitokeza hapa Mheshimiwa Spika ilikuwa ni kuingiza dhana ya ushirikishwaji wa watendaji ambao wako chini ya hii mamlaka ya udhibiti EWURA, zikiwemo wizara zingine nje ya wizara ambako mamlaka inaripoti. Kwa mfumo tuliokuwa nao kwa sasa, tulionao sasa hivi, EWURA wanaripoti kiutaratibu kwenye wizara ya maji, lakini kuna wizara zingine ambazo majukumu yake pia yanadhibitiwa na EWURA ikiwemo wizara ya nishati. Sasa hapa wanaleta dhana ya kuwashirikisha katika baadhi ya mambo katibu mkuu ama katibu wakuu katika wizara ambazo sio wizara ya mama ambako mamlaka inaripoti, ikiwemo wizara ya nishati, lakini pia mawaziri husika katika maeneo haya. Ni wazo zuri na sidhani kama linahitaji mvutano katika hili kwa ajili ya kuelewana. Mheshimiwa Spika, kwenye sehemu ya 4 ya mswada ambayo inahusu marekebisho ya sheria ya michezo ya kubahatisha, yako mambo mengi yamezungumzwa, lakini moja ni kuweka bayana sasa kwamba kifungu cha 9(4), kifungu cha 9A kinazungumzia kuwapa fursa watuhumiwa watakao bainika katika haya makosa ya kufifilisha, compounding offense, ya kujitetea. Sasa hili ni jambo jema kwa sababu mkishakubaliana nje kwenda nje ya utaratibu wa kimahakama, ni vyema huyu mtu ambaye unakubali sasa kwamba anaweza kulipa kutimiza majukumu yake nje ya mfumo wa kimahakama, basi mpe nafasi ya kujitetea na kujieleza. Kwa hivyo ni jambo jema, na hili kwa kweli tumelizungumzia, tumeelewana serikali na serikali imeridhia ushauri ambao kamati yako imeutoa. Mheshimiwa Spika, jambo jingine katika eneo hili la michezo ya kubahatisha lina sura mbili. Upande mmoja ni chanzo cha mapato binafsi kwa wanaocheza, Lakini biashara kwa wanaochezesha, lakini pia kwa upande mwingine lina jambo lina ukakasi wa kiimani. Yote yamezingatiwa, na ndio maana tunasema kwa namna ambavyo limeletwa na serikali na tafakari tulioifanya kwa pamoja, hapo tulipofikia ni pazuri, na mashawishi wenzangu tuiunge mkono serikali. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 5 ya sheria kuna swala la tafsiri ya sheria, na moja katika vifungu ambavyo vinapendekezwa marekebisho ni kifungu cha 54. Nimesikia mjadala utaendelea na nadhani tutaendelea kushauriana vizuri, lakini serikali, Mheshimiwa Spika, imekuja ikatufafanulia vizuri kwamba serikali inaleta mabadiliko kwamba kwa kipindi ambacho kitoka cha mpito bodi haijateuliwa, basi makatibu wakuu wapate nafasi ya kutimiza majukumu ambayo kimsingi yanatekelezwa na bodi katika taasisi ambazo zinalengwa. Sasa hapa ni jambo la hekima na busara, lakini pia na uhalisia. Serikali na mambo mengi, tunajua bodi zina muda wake na nyingi zina muda wa miaka 3, lakini hizi sheria wakati mwingine zina contemplate, zinatungwa zikijaribu kubashiri hali ambayo inaweza kujitokeza. Sasa kama hamjaweka utaratibu mzuri wa kuaddress hiyo changamoto ambayo inaweza kujitokeza bila kutarajiwa, inakuwa shida kidogo katika maamuzi, na wakati mwingine maamuzi makubwa yanafanywa. Kwa hivyo tunaamini kwamba pia serikali imekuja ni kwa nia njema, naamini kwamba jambo litakwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 7 inahusu marekebisho katika makosa mbalimbali ambayo yameingizwa, lakini kikubwa ambacho tunaipongeza serikali ni kuridhia ushauri wa kamati kwamba yako baadhi ya mambo matukio hata kwenye picha ambazo zinazungumzwa hapa, kwa mfano masuala ya misiba. Masuala ambayo unasafiri ukakuta ajali imetokea, unapiga picha lakini lengo lako unataka kutuma taarifa sasa kwa mamlaka husika, labda kwa RPC au mkuu wa trafiki ama mheshimiwa waziri mhusika. Jambo hilo lisiwe kama ni kosa vile, kwa sababu wewe utakuwa unafikisha kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo hilo ni jambo la heri na tunaomba serikali ikubali. Tunaomba waheshimiwa wabunge tukubaliane katika hilo. Mheshimiwa Spika, swala sehemu ya 8 inahusu sheria ya utumishi wa umma, na kubwa katika hili katibu mkuu kiongozi anafanywa kuwa ndio mkubwa, ndio mamlaka ya mwisho kabisa katika masuala ya uhamisho na pamoja na masuala mengine. Lakini hili jambo ni kama ilikuwa ni formality. Tunafahamu katibu mkuu kiongozi au chief secretary ndio mkuu wa nidhamu katika utumishi wa umma. Sasa masuala ya uhamisho ni sehemu ya utumishi wa umma. Kwa kweli na hili jambo na lenyewe nadhani kwamba haliwezi kuleta mvutano mkubwa, nilikuwa ni jambo la busara na hekima kukubali kwamba liingizwe katika utaratibu unaopendekezwa na serikali. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo tumeliona ni katika maeneo ya sheria inayohusu udhibiti wa hifadhi ya jamii, na hii ni sura ya 135. Tunaishukuru serikali imetafakari sheria hii, kwa kweli inaondoa sasa uwepo wa muundo wa kitaasisi au mamlaka ambayo ilikuwa inaanzishwa katika ile sheria ya hifadhi ya mifuko ya jamii, lakini majukumu yake yanahamia katika wizara husika. Na kubwa katika hili ambalo nilikuwa napenda kulizungumzia Mheshimiwa Spika ni kwamba mojawapo ya mambo makubwa ambayo yamezungumziwa ni kuhakikisha kwamba fursa ya mlalamikaji yeyote kwa ajili ya fao lolote linalomhusu halijawekewa ukomo. Ukomo umeondolewa kiasi kwamba sasa kama mtu anaweza kuwa amejisahau baadaye akabaini kwamba kuna fao lake hajatendewa haki, hana ukomo wa kuendelea kufuatilia ama kuwasilisha malalamiko yake. Sisi tukaona kwamba ni jambo kubwa kwa sababu ni la manufaa kwa wananchi wetu ambao wananufaika na hii mifuko. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, ni hili la kurekebisha sheria ya ongezeko la kodi ya ongezeko ya thamani. Mheshimiwa Spika, ni jambo zito, tumelizungumza sana. Ipo miradi mingi ambayo tunaifadhili wenyewe kwa fedha yetu ya ndani, lakini iko miradi mikubwa inafadhiliwa kutokana na fedha za mikopo ya kibiashara ama mikopo ya masharti nafuu, lakini kwa msimamo wa sheria zetu imekuwa ni kikwazo, na kwa sababu ongezeko la kodi ya ongezeko la thamani kimsingi imekuwa ikiongeza gharama za utekelezaji wa miradi hii. Sasa kwa utaratibu ambao tumeshauriwa na serikali, na serikali tunajua kwamba itakuja itoe ufafanuzi wa ziada namna ambavyo tutaikwamua miradi ambayo sasa imeshaanza kutekelezwa, naamini kwamba tutakwenda vizuri na tutapunguza gharama na tutarahisisha utekelezaji wa miradi hiyo, na ni kwa manufaa ya Watanzania wote. Hili halilengi mradi wote kwa manufaa ya mtu binafsi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja ya serikali, naendelea kuwashawishi wenzangu tuunge mkono serikali tukatimize majukumu na faida na kwa manufaa ya Watanzania wote. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa William Mganga Ngeleja kwa mchango wako. Sasa nimuite Mheshimiwa.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.